Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa David James Kitundu, ni katibu wa vijana wa maeneo haya wa chama cha
E bwana David, wewe ni unaona ni mshabiki kindakindaki wa Yanga.
Ndio, mimi Yanga damu. Yaani ukinikata hivi Yanga.
Kesho kuna nini?
Kesho kuna dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga.
Wananyewe wanakwambia haina kipengele.
Hiyo haina kipengele, lazima kieleweke dakika 90.
Kesho mnawapa ngapi ndugu zenu?
Wale wanakula kono la nyani kama kawaida.
5.
5 kama kawaida, wamezoea.
Kwa hiyo wale tayari wameshakuwa wateja wenu.
Wale wateja yani nje ndani wateja wetu.
Hebu nitajie nafasi hizi kama ulivyosema, kesho ndugu zenu mtawapa goli 5. Wachezaji gani unaona kabisa kwamba kesho lazima waingie kambani?
Kuna fundi mmoja anaitwa Max Nzengeli. Huyu mtoto alikuwa anaumwa kapona. Sasa ameingia kwa kasi sana uwanjani. Kuna huyu Pacome Zouzoua, bado hatujarudi kwa bwana harusi Aziz Ki na ng'ombe wake 30, ana hasira, anakuja kumnyosha mtu bwana Shemeji. Bado hatujakaa kwa bwana Chama huku. Jamani, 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 jamani. Mzize yupo pale mbele akihakikisha kwamba 5 zinatimia. Yaani huyo Profesa Pacome nishamzungumzia.
Profesa Pacome.
Pacome hazuiliki, Pacome anaingia kwenye boksi. Kama sio tuta kamba, kama sio shuti, sijui nieleze nini Yanga yangu.
Na huku pembeni kuna jitu lilitokea kati pale wanamuita Dube.
Prince Dube bwana, Smiling Killer. Huyo bwana hazuiliki, kama hayupo kama yupo, wanamkuta kwenye kamba, mwamba anatabasamu. Kesho watajionea.
Bwana, nipe majukumu ya ndugu yangu mmoja wanamuita The Tank, wenyewe Waswahili wanamuita Dr. Khalid Aucho. Nipe majukumu yake pale Yanga.
Huyu bwana daktari yeye muda wote yuko nyuma ya mpira. Wakati wanashambulia yuko nyuma ya mpira, wakati wanashambuliwa yuko nyuma ya mpira, anahakikisha kwamba hatufungwi na anapandisha mashambulizi mbele. Huyu bwana hakuna, hajawahi kutokea katika timu yoyote Tanzania. The Tanki, Daktari Aucho, mwanaume sana wa kazi huyu.
Ndugu yangu Mudathir unamwongeleaje?
Huyu Mdasiri bwana, kesho ataiona shughuli yake. Huyu ni anaingia miguuni, mzee wa kuchukua mipira miguuni. Huyu anaiba, anaweka kwenye nafasi, Prince Dube au Pacome anaweka kwenye kamba. 5 nazungumzia.
Na golini mna mwenyewe mnamuita screen protector.
Huyu bwana screen protector bwana ana vitu vingi vya kwanza, ana mpira mguuni, afu anajua kudaka. Naomba nizungumze kitu kimoja ambacho hamkijui. Hicho kitu light, kama wangemchukua huyu bwana screen protector wakamleta Simba, kwa ule ukuta ulio mbovu ule wa kina Chemaloni, angewapiga makofi wengi sana. Lakini sisi pale tunabaka, tuna jobu. Ukikutana na bwana screen protector, I say ule ukuta ni hatari. Watahangaika wakina Kibu Denis kesho kama naiona hiyo. Hiyo dabi ni hatari. Mtangazaji, nisiseme sana, kikosi changu kimejipanga. Hawa Simba mimi ni washauri kitu kimoja, watani zangu wasikasirike, waendelee kujikusanya, waendelee kuitengeneza timu, wakubali bado wanajitengeneza, wasijione kwamba wanaweza kupambana na Yanga. Yanga imekamilika bwana, kuanzia uongozi, rais, Engineer Hersi, msemaji, yani nizungumze kitu gani? Timu imekamilika. Timu.
Ndugu yangu unaniahidi nini kwa hili swala unalosema kwamba kesho ni kono la nyani? Je, mkifungwa nyie mimi nakuja kuchukua nini kwako?
Mimi nizungumze tu ukweli. Kuna kama kalaki mbili hivi akana kazi kwenye akaunti yangu, utakuja ukachukue hapa hapa. Na wana Simba futari hapa kwa dada yangu Latifa, watapiga futari ya kutosha kutoka kwa mimi hapa shabiki wa Yanga kindaki ndaki, kuhakikisha kwamba wana Simba wote wanafuturu endapo nikifungwa hata goli moja na ile striker mbovu ya Simba. Mimi nakuhakikishia wale hamna kitu, sijui bwana Kibu Denis, sijui bwana nani yule, sijui Aua, wale wote hamna kitu. Yanga 5 wanamkalisha Simba kesho mapema tu, dakika 45 tunasoma goli 2, dakika 45 za kipindi cha pili goli 3, mapema sana.
Bwana ndio raha hii ya utani na ndio raha hii ya dabi ya kati ya Yanga dhidi ya Simba. Na kama nilivyosema ndugu yangu, kesho anakwambia kono la nyani hawaepuki ya ndugu yangu wa Simba. Hivyo kutoka hapa mtaani kwetu jamani, nilikuwa na mimi mtangazaji wako MC Mmoja, na leo tulikuwa tunakusanya maoni mbalimbali ya wadau, mashabiki, wapenda soka wa Soka letu la kibongo kuangalia mechi ambayo itafuata na mechi ambayo itakayopigwa kesho katika uwanja mkubwa kabisa wa Tanzania, nikimaanisha Benjamin William Mkapa. Kutakuwa na mechi kubwa kabisa ambayo itawakutanisha hawa miamba wa Tanzania kati ya Yanga dhidi ya Simba. Na mimi nikuhakikishie hawa wote hawa ndugu zangu tutawafuatilia kesho kujua baada ya matokeo na hiki walichokiongea kama kweli wataweza kukitimiza. Nikiripoti kutoka hapa Sinza, ni mimi mtangazaji wako MC Mmoja aka The Entertainer, the one and only Kocha la Boli Vetelane Sebutua. Thank you, we out.